Bangi ni haramu, na yoyote anayevuta bangi akadumu katika bangi, bila shaka mtu huyu atapata madhara makubwa sana sana. Tuwazindue vijana waache kuvuta bangi. Bangi imekusanya takriban mada zisiyopungua 421. Hizo mada zote zilizo katika bangi zina kemikali ambayo ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Mtu anapovuta bangi akachukua rizla akanyonga bangi, jiandae na madhara yanayokadiriwa kufika 2000 kwa aina zake. Ndio maana unaweza kuona mmoja akivuta basi anafanya kazi sana mpaka anaumia, yeye hajui kama anaumia. Lakini mwingine akivuta analala sana, mwingine akivuta anacheka sana, mwingine akivuta analia sana. Miongoni mwa madhara hatari yanayopatikana kwa mtu kuvuta bangi kuna mada 50, kwa maana kemikali za aina 50 ambazo hizo ni hatari zaidi kwa mvuta bangi. Kuna aina ya mada zinazoitwa alhydrocarbonati shamia, kwa maana kuna hydrocarbonat ambayo iliyojitengeneza katika mfumo wa kama unavyoona nta au kama unavyoona mshumaa namna ulivyo. Ukivuta mabangi basi jua ndivyo unavyotengeneza katika mwili wako vitu vinavyofanana na nta au vinavyofanana na mshumaa ndani ya mwili wako. Tukizungumza hydrocarbonate, inakwenda kutengeneza vitu vinavyoitwa alqar, lami, mfano wa lami katika mazingira kama haya. Maana yake hapa kuna carbon kwa asilimia 84, hydrogen kwa asilimia 14, na unapata madini ya kibiriti kwa asilimia ngapi? Asilimia 1 mpaka asilimia 3. Ambapo huyu mtu anakuwa anapovuta mabangi, maana yake anatengeneza alqar katika mwili wake au zift. Zift maana yake ni nini? Ni utandu ambao unaokwenda katika mapafu ya mwanadamu na kutengeneza rangi nyeusi ya mapafu katika mazingira kama haya. Na miongoni mwa sumu mbaya ambayo iliyomo katika bangi, ule moshi unaovuta una aina ya sumu inayoitwa awalu oxide alcarbon, maana yake ni carbon monoxide, ambayo hii carbon monoxide ndio ile carbon ambayo inayotolewa katika viwanda, lakini kadhalika ukaona magari yanatoa moshi carbon monoxide, lakini ukaona mashine kubwa kubwa. Sasa wewe unayevuta bangi, wewe ni mtambo gani? Wewe ni mashine gani? Au wewe ni gari ya aina gani? Lakini miongoni mwa sumu ambazo zinazopatikana katika bangi ni ghazu nashadiri, ni aina ya gesi inaitwa nashadiri, ni aina ya gesi ambayo iliyoambatana baina ya nitrogen na hydrogen. Manake nitrogen moja na hydrogeni tatu, tunapata vitu vinavyoitwa ghazu nashadiri, aina ya gesi inaitwa nashadiri. Lakini kadhalika kuna aina ya mvuke unapovuta pale, kuna aina ya mvuke unaitwa al-acetone. Lakini kuna mada za aina mbili ambazo ni hatari sana kwa kuwa zina uwezo wa kutengeneza kansa. Binza athrasin ni katika kemikali ambazo zinapatikana katika bangi na zina uwezo wa kutengeneza kansa. Lakini kadhalika walbinzo bairin pia ni aina ya kemikali ambayo inaweza ikatengeneza kansa kwa mvuta bangi. Lakini katika bangi pia kuna mawadi ambazo zinazolewesha. Yani mvuta bangi ukiona mambo anayoyafanya sio akili yake, ndio maana anaweza kufanya vituko vya maajabu kabisa watu wakashangaa. Kuna mada ambayo inaitwa hydrox, inaitwa THC, huitwa ni mawimbi ya delta yanayotumwa katika ubongo wa huyu mvuta bangi. Ndio so ajabu mawimbi haya yakitumwa utaona anasinzia kabisa na analala, kwa sababu kavuta bangi, inabidi mwili utengeneze uchovu, inabidi mwili sasa ukatae kila kitu. Pale alipo yeye anajiona yuko majuu huko, po Afrika, yeye yuko Ulaya. Tena Ulaya yuko na Rais Biden, wamekaa katika kikao kimoja. Wewe unaweza kumsogelea Biden wewe? Bangi hizo kaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Moshi ule na mawadi, kwa maana kemikali na yale yanayopatikana katika moshi wa bangi, vikishaingia katika mwili wa mwanadamu vinakwenda kutafuta sehemu yenye utajiri wa mafuta katika mwili wa mwanadamu. Inakimbilia kwenye korodani za mwanaume, kwa sababu ni sehemu ina mafuta ya kutosha.
Hapa ndo utamwona mvuta bangi anapoteza nguvu za kiume, anakuwa yupo yupo tu, lakini yope. Mafuta haya sasa hunyonywa na hupelekwa katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu. Kwa hiyo anayevuta bangi ajiandae na madhara ya ini. Bangi haifai, bangi ni haramu.